It is early morning in Kiryandongo refugee village. The Kenyan refugee families wake up to another day in the rigmarole of survival as a refugee in a foreign land. They seem to have long accepted the reality of their present circumstances
Ngai niwe mũteteri witũ.
as a people at one point uprooted from their homeland, now forsaken by all except the merciful United Nations High Commission for Refugees and the Ugandan government.
Tumekuja hapa kwa shida, sababu mahali tulikuwa tunaishi upande wa Kenya, huko naye tulipata shida kubwa sana, kwa sababu tulichomoa manyumba, ile vitu tulikuwa naye yote kaharibiwa, na hiyo ndio sababu imefanya tukae hapa.
When the machete-wielding youths and arsonists descended on their villages in and around Mount Elgon, these Kenyans, now numbering more than 2,000, fled into the neighboring Uganda. The UNHCR transferred them from the border to this place in Masindi district in northwestern Uganda.
Maisha ya hapa Uganda, kama wiki 3 imepita, nimekuwa mgonjwa lakini matibabu hakuna, kwa sababu dawa inakuja siku 2 siku 3, dawa unaambiwa hakuna.
The Ugandan government has provided the families with small but fertile pieces of land. Each of them, in their own different ways, now struggle to squeeze a life out of the land.
Tunajikaza tu hapa, watoto wanajaribu kunisaidia, elimu ya hapa haitoshi.
As they try to stitch together the pieces of their lives torn apart and thrown into a spin by the recent turmoil in Kenya, their hearts long for home. In the meantime,
Baada ya maisha kuwa magumu, baada ya kuchomewa kila kitu Kenya, niliingilia ukulima.
it is hard for many of them to believe that the terror and the mayhem back home has subsided or left anything worth coming back to. They see themselves as a forgotten lot.
Ni maisha ngumu yenye tunapitia hapa. Si magonjwa, si maji, si masomo, maisha iko ngumu. Na ninashangaa sana kusikia ati hatujulikani tuko hapa. Hiyo ndio shida inatutisha sasa. Tunashindwa tukirudi nyumbani tutarudi wapi?
They say a community of cattle rustlers in Uganda has made their already miserable lives even harder, hounding them every other night and forcefully turning their crops into pasture. They feel cornered, so far away from home, here in Kiryandongo, in northwestern Uganda. Noah Otieno, KTN Weekend Prime.